Mwanamme atajulikana kule. Hii hapa haikuwa cha kupoteza, lakini tumefungwa. Kunguru kumnyea binadamu ni kitu cha kawaida. Alibahatisha, amepata. Sasa akatufunge na kule ili mradi tuseme kwamba hatumuwezi. Tunakwenda Kigoma kule kuinua makwapa. Ndio maana tumesema kwamba wote wajisafishe ili wasiwakwaze watu kwa ajili ya kuinua kombe. Tutainua makombe mawili mfululizo. Kwa hiyo tutakwenda kuinua kombe lingine Kigoma, alafu tutainua na la hapa. Kwa hiyo haya makombe yote utopolo hawatapata haya makombe.
Yanga wanatamba na Mzee Mpili, na Mzee Mpili anasema tayari kashacheza mechi ya Kigoma. Mnaendaje na confidence?
Sidhani kama ili kombe la ligi hawalitaki. Wangeomba Simba afungwe mechi zote mfululizo kupitia huyo huyo Mzee Mpili, alafu wao wakashinda mechi zote wakachukua ili kombe. Kwa hiyo Mzee Mpili sisi hatusumbui. Ina maana hapa alibahatisha, mpira ulionekana umechezwa, lakini walipata matokeo. Tunaenda sie kuchukua kombe, Mzee Mpili twende naye kule akatangaze kule tena ubingwa, ili mradi tumpigie saluti. Ina maana sisi focus yetu kuchukua haya makombe yote mawili kuwanyong'onyesha. Naona kuna baadhi ya waandishi wa habari wengi wanajinasibu na hawa wachambuzi wakisema kwamba Yanga amemfunga Simba kwenye ligi misimu mitatu mfululizo. Hii wanaufukuza upepo.